Hizi ni ripoti kutoka mkoani Morogoro ambapo hii leo kulikuwa na mkutano baina ya jeshi la polisi mkoani Morogoro na waandishi wa habari, na kwenye taarifa yake ambapo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari hii leo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema kwamba jeshi la polisi mkoa humo limefanikiwa kuwakamata wawindaji haramu wanne ambao wamekutwa na vipande 29 vya meno ya tembo. Lakini pia moja ya matukio ambayo walikuwa wameripoti ni yale ambayo kuna matapeli ambao pia walikamatwa, wale ambao walikuwa wakihitaji kutapeli masista. Lakini taarifa hii ya kwenye meno ya tembo alikuwa amezungumza na kusema kwamba mafanikio hayo yamepatikana katika kuwafuatilia majangili na wawindaji wa wanyamapori katika hifadhi zilizopo mkoani humo, ambapo watuhumiwa waliokamatwa ni Yahaya Bakari mwenye umri wa miaka 60, mkulima mkazi wa Chalinze, Mashina Mlugu Mtumbi mwenye miaka 41, mkulima mkazi wa Mlege Viazi, Juma Ramazani Nziga mwenye umri wa miaka 46, mkulima mkazi wa Bagamoyo, Mansur Juma Abdalla mwenye umri wa miaka 40, mkulima mkazi wa Dar es Salaam. Hata hivyo, jeshi la polisi pia limewakamata na walimewataka wananchi kujiepusha na vitendo vya kihalifu na kuacha tamaa za mali kwa njia zisizo halali. Hii ni miongoni mwa taarifa ambayo ilikuwa imeripotiwa na kama ambavyo nashuhudia hapo. Hizi ni ripoti kutoka Morogoro, Tanzania. Hii ni Kahoza TV, usiache kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.